Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mchana mwendo wa saa 7 8 hivi, 7 8. Albert tulikuwa tukila chakula cha mcha, mimi pamoja na kakangu mkubwa tulikuwa hapo ndani. Albert pamoja na mkewe nao walipakuliwa chakula hapo nje.
Mm.
Kuna jiwe kubwa hapo.
Mm.
Sasa hilo jiwe walikalia na wakaletewa chakula chao hapo wakila, yeye, mke wake na mtoto wake.
Mm.
Sasa nami na ndugu yangu tulikuwa tukikula humo ndani.
Mm.
Sasa katika hizo harakati tukashtukia wageni ambao tulisema ni kama basi walituvamia, juu walikuja ambapo mara ya kwanza tuliona kama wazuri na walikuwa ni wageni,
Mm.
na wakakuja kwa pikipiki. Pikipiki zao zilikuwa tatu, mbili zilipitia hapo nyuma.
Mm.
Kuna njia ndogo inayoelekea hapo kwa babu ya Omondi, kwa babangu sasa mzazi.
Mm. Mm.
Alafu pikipiki moja ilitokea hapa, na zote hizi tatu zilipatana kwa wakati mmoja walipokuwa wakishukia pale. Nasi tukaondoka kushuhudia juu tuliwalaki kama wageni wetu, hatukuwa na shauku sana. Mkanganyo ama tuseme mchanganyiko wa mawazo ulikuwepo, kwa sababu sisi tulidhani ni rafiki zake, kwa kuwa yeye ni mtu social. Walikuwa watu sita, kila pikipiki ilikuwa na watu wawili wawili. Sasa akawauliza, mmekuja kumchukua Albert, nyinyi ni nani? Sisi ni maaskari. Ambapo wakasema ni kutoka kitengo cha DCI headquarters Nairobi.
Mm. Hujambo mtazamaji wetu popote ulipo, ni tumaini langu kwamba ubuheri wa afya, na bila shaka leo tuko maskani mwa mwenda zake Albert Ojwang. Nyumba ambayo mnaona nyuma yetu ni nyumba yake ambayo alikuwa anaishi ndani pamoja na mke wake, na kando yangu ni anko yake, ndugu ya baba yake. Naenda kuzungumza naye mawili matatu tujue mambo ikoje. Karibu sana anko.
Nashukuru sana.
Mm.
Kwa majina ni jinsi mlivyosema, Hama Naoko Pio. Mimi ni kakake baba Albert
Mm.
ambaye ametuaga, na kakake baba Albert, na ndiye huyo Albert ambaye ametuaga, na hapa ndio nyumbani kwao.
Mm. Mm. Mhm.
Albert ni mtotoe Meshack Ojwang Opiyo na mama Yukabeth Adhiambo Opiyo.
Mm.
I mean, Yukabeth Adhiambo Ojwang.
Mm.
Ni mtoto mmoja.
Mm.
Hapo nyuma, hiyo ndio nyumba yake, na hii ndio kwao mahali ambapo tupo.
Mm. Mm.
Ni mtoto ambaye alizaliwa hapa. Alizaliwa miaka ya nyuma in the late 1990s. Akakua na akaanzia shule yake, masomo yake hapa nyumbani.
Mm.
Alikuwa anasomea masomo ya chekechea kwa shule iliyoko hapa juu, Nyawango Primary School.
Mm.
Kisha katika hali fulani babake alikuwa ni driver hapo awali, na alikuwa akifanya kazi na Mawego, shule ya msingi ya Mawego hapo juu. Sasa alipoenda huko akasomea, alikuwa anasomea huko Mawego St Mary's akiwa mdogo hadi madarasa ya chini.
Mm.
Baada ya hapo babake akaondoka, akaacha kazi hapo, akaondoka kwenda naye Mombasa katika hiyo hali ya kutafuta ili amkuze mtoto wake pamoja na mama yake.
Mm. Mm.
Sasa wakahamia Mombasa na akakuzwa huko. Alipoenda Mombasa alisomea shule ya Ganda Primary, akatoka Ganda akaenda Matsangoni. Matsangoni alisomea shule yake akahitimu hapo na akahitimu kwenye na kupata cheti cha shule ya msingi KCPE.
Mhm.
Alipotoka hapo akaitwa katika shule ya Barani Secondary School hapo Malindi. Alisomea Malindi in Kilifi County, form 1, form 2 hadi form 4 akafanyia KCSE yake hapo. Baada ya mtihani wa kitaifa wa kidato cha 4 aliondoka pale na kuenda Pwani University. Hapo alisomea pale katika chuo kikuu na alikuwa amesomea ualimu wa sekondari. Alifanya history theory kama career combination, akamaliza na akagraduate in 2022. So baada ya graduation akaanza kibarua kama mtu wa kawaida. Ninachokielewa kama mjombake ni kwamba kibarua cha kwanza aliniambia, juu ni mengi yeye ndiye alikuwa amejua, alikuwa amefanyia Sagana, na hali hiyo ni kwamba Sagana nafikiri iko Tana River, kama si Tana River nafikiri ni Tana River. Sagana Girls alifanyia huko kwa sababu katika maisha yake yote vile nilivyoanza, Albert alikuwa akiishi pwani. Alienda pale akiwa mdogo na wakaishi sana. Sasa alizoeana na hao watu wa huko sana, juu hao ndio kulikuwa na marika wa zake, rafiki zake wengi. So na baba yake naye kwa wakati huo alikuwa ameishi huko nje, jinsi mlivyosikia akieleza kwenye hayo maruninga mengine. Sasa baada ya kumaliza kufanya hapo, alikuwa anafanya kama BOM teacher mpaka akatoka hapo akaenda Voi. Baada ya kumalizana na hiyo akapata tena mahali pengine Voi, nafikiri Mwatate, huku Taita Taveta nafikiri. Alifanya huko hadi nilipojua ni kwamba nilikuwa mimi ninafahamu ya kwamba bado alikuwa akifanya kibarua huko. Ni mwalimu, ameshakuwa register, ako na registered na ako na TSC namba yake. Sasa Albert ni mumewe mama wa mtoto mmoja ambaye amekuwa nasi kama familia, japo hawako mama, baba na huyo mkewe wote na mtoto wake hawako hapo, wako Nairobi, hawako karibu na sisi. So ni baba wa mtoto mmoja. So nikijaribu kuwapitisha kidogo kuhusiana na janga ama jambo hili ambalo lilimkuta ambalo sasa limesababisha kifo chake. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi mchana mwendo wa saa 7 8 hivi, 7 8. Albert tulikuwa tukila chakula cha mcha, mimi pamoja na kakangu mkubwa tulikuwa hapo ndani. Albert pamoja na mkewe nao walipakuliwa chakula hapo nje. Kuna jiwe kubwa hapo. Sasa hilo jiwe walikalia na wakaletewa chakula chao hapo wakila, yeye, mke wake na mtoto wake. Sasa nami na ndugu yangu tulikuwa tukikula humo ndani. Sasa katika hizo harakati tukashtukia wageni ambao tulisema ni kama basi walituvamia. Juu walikuja ambapo mara ya kwanza tuliona kama wazuri na walikuwa ni wageni, na wakakuja kwa pikipiki. Pikipiki zao zilikuwa tatu, mbili zilipitia hapo nyuma. Kuna njia ndogo inayoelekea hapo kwa babu ya Omondi, kwa babangu sasa mzazi. Alafu pikipiki moja ilitokea hapa, na zote hizi tatu zilipatana kwa wakati mmoja walipokuwa wakishukia pale. Nasi tukaondoka kushuhudia juu tuliwalaki kama wageni wetu, hatukuwa na shauku yoyote wala hofu yoyote ya kwamba kungetokea jambo kama hili. So tuliwakaribisha, ambapo mwenye boma aliwaambia karibuni wageni wangu, na ninaomba muingie ndani ili tuombe ndipo tujitambulishe.
Sasa mkanganyo ama tuseme mchanganyiko wa mawazo ulikuwepo, kwa sababu sisi tulidhani ni rafiki zake kwa kuwa yeye ni mtu social. Alafu tukaona wanamuita Albert, ni kama ni mtu alikuwa wamemtambua, tulikuwa tunaona kama ni mtu wanamtambua, wanamjua. Sasa kabla ya hapo ningependa kuambia walikuwa watu sita. Kila pikipiki ilikuwa na watu wawili wawili. Sasa katika hizo harakati mmoja wao akatuambia, la, wewe ndiye baba Albert? Nikamwambia eh. Mimi kwangu nimekuja, sisi tumekuja hapa kumchukua Albert. Sasa akawauliza, mmekuja kumchukua Albert, nyinyi ni nani? Sisi ni maaskari. Ambapo wakasema ni kutoka kitengo cha DCI headquarters Nairobi. Wakatuambia tumetumwa hapa na kitengo hicho ili tukuje tumchukue huyu kijana. Tukamuuliza amefanya nini? Sasa ndugu yangu ndiye alikuwa akimhoji mmoja wao, akawaambia huyu kijana anatuhumiwa ya kwamba kuna post iliyotumwa kwa akaunti yao ya social media au mtandaoni, na hayo madai ndio walikuwa wamemkujia ili wapate kuchunguza, waende achunguzwe, atoe habari kuhusu, na ndio maana alikuwa amekuja kuchukuliwa. Nasi kama wazalendo na tena watu wa kuheshimu sheria, vile tulivyowaona wamekuja wakajitambulisha ni maaskari, hata wakatuambia kuna askari ambao wametoka huko juu wamepewa kati miongoni mwao. Nasi pia tukaridhika ya kwamba hawa ni watu wa serikali, watu wangwana, wametumwa. Sasa tutaitikia tu ujumbe huo au mwito huo. So we allowed them. They took the boy, wakamweka kwa pikipiki na wawili wakamweka, kuna yule alikuwa ana ride na huyu mwingine alikuwa ako nyuma, the boy aliwekwa katikati. Vile alivyokuwa tu walimweka pingu. So ni viatu tu alikuwa kuna hizi naziita kandawala ama nini, hizi Crocs zenye zimekuja siku hizi ziko light. Alikuwa ametoa miguu, amerelax kidogo, akazivaa akaondoka. Wakaenda naye. Sisi pia kama wanafamilia, jambo hilo lilitukujia kwa mshtuko na kwa mshangao. Sasa tulionelea ni vyema tufuatilie tujue, kwa sababu alituambia ya kwamba kuna mengine tunataka kufanya nini, kujua kuhusiana na kushikwa kwake. Tutawafuata hadi kituo cha polisi kilichoko hapo karibu, Mawego Police Station. Tutawakuta hapo na tuharakishe, kwa sababu kijana anapelekwa hadi Nairobi. Tuliitikia haya, hatukuwasumbua, tukaacha wakaondoka, nao wakaanza kwenda, tukawafuata nyuma. Tulipowafuata tukawakuta Mawego, hatukuwakosa. Kufika Mawego pale tuliingia kwenye ofisi ya OCS. Tuliwakuta pale, tukakuta OCS mwenyewe. She was there with them. Madam OCS was there. These officers who are here, we met two of them, another three, plus the officers at the station whom were outside the office. So here the office was full of those who came from Nairobi, plus the OCS. Sisi tulisimama tu tukawapatia nafasi yao waendelee na shughuli zao. So hata wakanituma tena nikuje nimletee mtoto sweta, kwa sababu anakoelekea walituhakikishia tena kwamba anaenda Nairobi. Sasa akasema kutakuwa na baridi, baridi itamuumiza, tumtafutie sweta ili avae.
Nasi pia tukasema ni sawa, acha tumtafutie sweta. Nikarudi hadi nyumbani, nikachukua sweta, nikampelekea. Kupeleka nikakuta wana finalize, hakuna kitu wamewambia wazazi. So wana finalize hiyo ripoti yao. So hapo ndugu yangu mwingine naye akakuja, cousin wangu. So tukawa wanaume watatu sisi kutoka familia, nao wamama wawili, mkewe na mama yake. So tulipowauliza, mmoja wetu huyo kakangu aliwauliza, kwa sababu tulitaka kujua sababu zilizomfanya, kama kuna sababu zingine, kwa kuwa kawaida yetu hata hapa nyumbani mtu akishikwa huwa tunasikia mtu ampelekwa Homa Bay, mtu ampelekwa Oyugis, kuna koti hapo, kuna sehemu nyingi hata karibu na sisi hapo awali wengi walikuwa wanapelekwa Kisumu, ama unasikia mtu wako ameshikwa ako Kisii. So na sisi tukataka kujua juu hakuna mwanafamilia yetu yeyote ambaye amewahi shikwa kupelekwa, aliye na historia ya kukamatwa. Hata huyu kijana natumai mulisikia akilalamika ya kwamba hajawahi kuwa kwa seli, ilikuwa ni mara yake ya kwanza. So tukataka kujua sana kwa undani kilichomsababisha. Akatuambia tuhuma ni zile zile, madai ya corruption, ufisadi. Alilimbikiza pamoja na wenzake madai ya ufisadi kwa mmoja wa wawili wa wakuu wao. Alisema two senior officers, akataja DIG, hiyo alitaja. Alafu akasema mwingine ni commandant, traffic commandant, hatujui ni wa region gani na hatujui ni nani. So walitaja watu wangapi? Wawili, DIG na traffic commandant. So alipotuambia hivyo tukasema ni sawa. Hiyo hawakusema hapo ndani, lakini hapo ndani wao walisema ni senior. So hii maneno ya hawa senior ni wao bado maafisa walituambia hapo, wakatueleza. So walipotuambia hawa maafisa wawili wakatuambia msiwe na wasiwasi, mtoto ako kwenye mkono mzuri. Haya madai ndio tunampeleka juu aende athibitishe, na akishathibitisha tutafanya nini? Tutajua. Hadi mmoja wao akaniita akaniambia, chenye mfanye mjiandae tu, hata kuna uwezekano atakuwa kotini nini on Monday, juu leo ni weekend. Sasa hatudhani kama anaweza pelekwa, hata kama ingekuwa ni kupelekwa, hawezi kupelekwa kesho juu leo ni Saturday, kesho itakuwa ni Jumapili. Kwa hivyo ni lazima atakaa kwenye seli kesho, ndio Monday apelekwe kwenye koti ili madai hayo yaende yakasikizwe. Hata akatuambia mjiandae tu na wakili wenu mwende mkasikizwe huko, mkasikize madai hayo. Nasi pia kama shughuli ya kawaida, kijana akatuaga akatuambia ni sawa. Alikuwa mzima wa afya, hakuwa mgonjwa, hakuwa na alama yoyote. Alichokuwa nacho ni kidevu ndicho kilikuwa kiko kwa mwili wake. Hakuwa kuonekana kudhoofika kwa njia yoyote, alikuwa sawa. Sasa kulikuwa na gari ambalo lilikuwa limesimama hapo nje. Gari hilo halikuwa GK, lilikuwa ni gari ambalo ni dark blue, ilikuwa inakuja kala yake ni kama hizi vile tu tulikuwa na hizo shughuli za haraka. Sasa hilo gari lilikuwa ni gari dogo ambalo ni muundo wa Subaru, lakini hatukudhibitisha, hatungeweza kudhibitisha kwa sababu ya harakati za vile vitu ambavyo vilikuwa pale. Sasa uhalali wa kutaka kuchukua mtoto wetu ulidhibitika wakati tuliona tuko kwenye ofisi ya OCS. Kasema hii ni serikali, Na wamefanya vizuri, wamekuja. Hawa maafisa wawili walitupatia nambari zao za simu, akajitambulisha. Mmoja alijitambulisha kutoka hapa, anaitwa Sigei, na mwingine naye akajitambulisha baada ya kutupatia, na wote tuliwaona kama wamekuwa identified hao wawili ambao walijitambulisha, na wakatuambia msiwe na wasiwasi, wakatuhakikishia usalama wa watoto, walituhakikishia kabisa. So walipotuhakikishia usalama wa watoto, hatukuona hatia ama wala kusema ya kwamba watoto wanaweza umia. Sisi tukatoka, tukakuwa na contact zao wawili. Tulijaribu juu walipokuwa wanatupatia contacts, tunawauliza tuna save majina gani? Mimi huyo mwingine akaniambia save jina hili, nika save hilo jina kwenye simu. Kweli tulipojaribu tukapata hizo namba zinaingia. Sasa mtoto akatuita, akatuaga, tukamuencourage, tukamwambia usiwe na wasiwasi, wanaume hupitia hapo na mambo yanarudi yanakuwa tu sawa. So tutashughulika tuone, tukuje tusikie yanayoendelea. So with us we just came back and okay, they left before we equally left the station. We left at the station, so they went. Mtoto aliingizwa ndani, hawa maaskari wakaketi na wao. They were around 5 6 pamoja na driver. So
Kwa lile gari ambalo lilibeba Albert.
hilo gari dogo. So lililetwa hapo kwa mlango, mwanzo lilikuwa limeegezwa hapo kando, likakuja likaletwa hapo wakati walishamaliza hiyo nini. Sasa wakati walikuwa wanaenda na yeye, kuna matukio mawili ambayo niliyasikia. Tukio la kwanza lilikuwa ni kwamba Albert alisign ka report, alikuwa ni kama ka document, kuna kitu walikuwa wanaandika, though walituambia ni kitu ambacho kimebeba details za simu za Albert, ambapo wakatuambia hii kitu ikipotea mtakuwa na shida ya kupata simu ya nani? Ya Albert. So hizi details tumeziweka ili zitusaidie kufanya nini? Ziwasaidie kutrace hiyo simu. So what they did was that wakawaita hao wawili, Albert akasign, mke wake akaitwa akasign, one of the officers naye akasign the same document. Wakamchukua wakaingiza ndani ya gari, ndo nikasema sasa wakaondoka. So waliondoka mbele yetu, si pia tukaketi hapo kuorganize vile mtoto anaweza enda. Another thing during this time nilisikia Madam OCS akiuliza na OB iko wapi? Nikasikia OB utapewa. So sijui kama mmoja wao ndiye alikuwa na hiyo OB hapo kwa station. Sijui kama ni OB ilikuwa inaenda kutumwa kutoka Nairobi. So akaambiwa madam wacha tu OB tutakupatia. I also collected that one. It means that hiyo OB hadi mahali alikuwa anauliza au kijana akienda haikuwa imepatiana. So walienda. Sisi walipoenda tukafikiria vile baba mmoja wetu angeondoka aende afuatilie. Akaondoka akaenda. Kufikia barabarani babake akaconfirm, akapigia anko wake mwingine ya kwamba ameongea naye, wakawasiliana, akasema ako barabarani. Babake akamwambia ako barabarani, anamfuata anaenda. Akakubali, akamwambia nitakuja kesho, nitakuwa nimefika. Sasa pale tuliambiwa anaenda Mazingira House headquarters, ni DCI headquarters Nairobi. Kufikia katikati akamwambia babake afiki huko, ameshabukiwa Central Police Station. Na hii Central Police Station alikuwa amebukiwa, ilikuwa ni mwendo wa saa 2 wakati alikuwa akiongea na babake mida ya saa 2 hivi. So tulisikia walienda wakafika mpaka huko.
So kabla afike, because by that time alikuwa amesema ako Nairobi already. So baadaye ikasemekana tena wako, akampigia mke wake. Alipompigia mke wake wakawasiliana, akamwambia mke wake ako kwa cell tayari Central Police Station, lakini ako so scared. Ako so scared. Sasa mke wake akamhakikishia dada anakuja, sio na wasiwasi, advocate naye anakuja. Ilikuwa ni mwendo wa saa 3. Ako so scared. So si ikawa ni hivyo, akafika natumai. So ndugu yangu mwenyewe alipofika Nairobi mwendo wa saa 11 akajipanga kutaka kwenda kwa polisi. Alipoenda mwendo wa saa 1 ofisi hazikuwa kazi za serikali zinaanza saa 2. So alifika pale kwa huo muda, kufika akaambiwa huyo OCPD akamwambia mtoto wako amefariki.
Ati amefariki.
Sasa kufariki ikabidi apige simu ili huyu sio CS OCPD, ili isikike vizuri. Hakuipokea kwa uhakika, hakuwa na uhakika, alidhani ni utani kuelezwa ya kwamba mtoto amefariki. Ikabidi ampigie kakake, kakangu mkubwa hapa wa a different family but tunatoka kwenye nini moja. So alipompigia akamwambia ongea na OCPD, ananiambia kitu hapa ati kijana wako amefariki. Hebu sikiza vile OCPD anasema, anavyosema. So hiyo ripoti ilitokea hapo, OCPD akisema kwamba kijana amefariki. Hivyo vile tulisema, ati alikuwa amejigonga, ilisikika kama anajigonga, anagonga kichwa chake kwenye wall ndani ya cell. So kuenda kuangaliwa akapatikana kama tayari ashafariki. So ni hapo ndio tulipata ujumbe wa kwamba Albert ameshafariki. Na tukaanza majonzi na maombolezi from there. Au maombolezo
Na zile namba ambazo mlipewa za wale maaskari mlijaribu kupiga zinaingia?
ziliingia.
Wakasema nini?
Mmoja ambaye alikuwa anasikitika. Alisikitika tu. Nasi pia sasa tuliwacha nafasi ili uchunguzi uendelee, kwa sababu maneno yote yalikuwa kwenye mikono ya sheria na mkononi mwa serikali.
Hivyo tu. We, pole sana ndugu yangu kwa yale ambayo umepitia. Unajua kuna mambo mengi sana yanatokea katika mitandao ya kijamii.
Asante.
Mara sijui alipatikana Karura, sijui habari hiyo imewafikia.
We are just seeing those things as well. I've been following all the things going on and how they are going on. So because of the interest that we have, the fact being that this boy is our own son. So we are doing a follow-up, but many of these things, as you can hear the narration or maybe the narrative, it is up to saa 3 ndio tunaweza ku account for. Because that is the moment aliongea na mkewe mara ya mwisho,
Saa 3 ya usiku.
akamwambia mke wake ya kwamba ako scared. Nafikiri hiyo is recorded, nilikuwa nimeisema hapo awali. Akamwambia mke wake ako scared na mahali amewekwa, juu amewekwa cell mtu mmoja na ni mtoto hajawahi kuwa kwa cell. So hii maneno ya kuwa scared, na mke wake alitumia namba ya Huyu Albert alitumia namba ya one of the officers, namba yake kumpigia mke wake. So alipompigia na namba ya yule officer, mpaka hata akaongea na huyo ofisa. Huyu ofisa mwenye alitupatia namba hapa, ndio mkewe sasa akamwambia, kindly mruhusu mume wangu tuzungumze naye, kuna mambo mengine ambayo ni private ambayo siwezi nikatumia line yako. Si mnaweza. Afisa akamwambia hamna shida, akapewa ni kama sijui ni line aingize kwa simu ama ni simu yake sasa akapewa, ndio akampigia mke wake kwa line yake sasa. Akampigia wakazungumza. So it means that sitaki kutumia assumption, that is what happened. So kwa mida ya saa 3 na hizo dakika ambazo tunazisema, ilikuwa ni saa 3 na dakika fulani alizungumza nao. Angekuwa hapa angewaambia the exact time kwa sababu they are still in the phone. Yeah.
Kwa hivyo wale maafisa ambao walichukua Albert ni wa maeneo haya?
Walituambia walitumwa kutoka Nairobi. But there were some three who were assigned together with them to come and pick out, identify Albert and where he comes from, from the OCS station here at Mawego.
Na mliweza kuona ile post ambayo Albert alikuwa amepost kwenye mtandao wa Twitter?
We were not given time to see it. We demanded for it to see, but it was confidential. And later we are told that it was deleted. I don't know. So it could be that that is the reason they were writing the details of the phone. It could be. And interfered with the whole account. Because hata sisi hatukupewa. Unajua sasa kama wangekuwa transparent ambao wangekuwa watu wazuri na hizo zilikuwa zimetusumbua. Angetufanyia nini? Wangetuonyesha, watuambie this is why your son is being taken to Nairobi. So kuna vitu vingi ambavyo havijakuwa unveiled. Yeah. We are still in the darkness, given the fact that tungependa kujua na hatukujua. So sisi mambo yetu na ushuhuda unafikia mahali ambapo Albert alifanya nini? Alizungumza na familia yetu usiku mwendo wa saa 3 na hizo madakika, na aliyeongea naye wa mwisho kwa familia yetu ni mkewe. Alipokuwa na wao alizungumza na baba yake, baadaye akazungumza na mkewe.
Na umetueleza kwamba Albert ni mwalimu katika maeneo ya Voi. Labda hiyo siku Ama Taita, labda hiyo siku alikuwa amesafiri kuja huku ama kulikuwaje?
Taita. No. What happened? Albert alikuwa mara nyingi ni mtu wa nje, alikuwa akikuja mara moja moja, na huyu mke alikuwa akiishi nje, so walikuwa wanakuja wakirudi. So akasema ya kwamba sasa anataka kumleta mke wake nyumbani because of hizo traditions, akuja aone nyumbani, akae na familia, wa introduce na family members. Baada ya hiyo aanze sasa kupanga mipango yake ya babake aliinsist anataka ashughulike na mambo yake hizo za customary, mambo na hivyo. So alisema, alipromise atamleta. So Albert aliarrive hapa on 28th of April. Na jinsi mnavyoangalia hii boma, hili boma limekuwa kwa muda mrefu juu babake alikuwa nje pia, na kuna maandalizi ambayo hakuwa kwa boma yake kama kijana angependa kuona ikiwa hivyo. Maandalizi hayo yalimsababisha naye ajaribu kufanya maandalizi ya kufanya nini, kufyeka, kutengeneza nyumba juu ako na mgeni, vitu kama hivyo. Hiyo simiti unayoiona hapo, hiyo saruji unayoiona kwenye sakafu, siku hiyo alipokamatwa, hawa mafundi aliwaita wakuja wamtengeneze hiyo floor pamoja na mkewe.
Yeah. Mke ni mgeni hapa, yani kukanyaga boma, japo ameishi naye kwa muda mfupi.
Mm. Mm. Walikuwa wanaishi wote kule kazini.
Mara nyingi alikuwa akiishi huko, alikuwa anaishi si huko, alikuwa anaishi naye huko.
Mm.
Juu unajua ile kazi ilikuwa ni kibarua.
Mm.
Yeah. Sababu ya kwamba ama kusema kwamba alikuwa na TSC number, hakuwa ameajiriwa na serikali, alikuwa anafanya chini ya BOM
Mm.
kwa high school.
Mm.
So unapata akifunga ako huku. So ile freedom angekuwa nayo ingekuwa nyingi kuliko mtu mwenye ako kwenye system.
Mm. Okay.
Yeah.
Mm.
So unajua sasa tena kuajiriwa na BOM, you can decide to terminate that job at any time in case you are feeling you are not satisfied or maybe there's something you want to do.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Na pia kumekuwa na habari kwenye mitandao, wengine wanasema Albert alikuwa na mtoto wa 1 month old, wengine tunaona pale mtoto ni kijana. Labda you can just clarify that, watu ambao waelewe.
Young people, I may not get so much deep into that. Yeah, if I do that, I'll be a liar. I cannot say that hakuna, na I cannot also say that iko.
Mm.
Why? Sawa, kijana yule kama yule na majenzi, utajuaje kama alisikizana na mwingine? Walikuwa wameshapanga tena, anaweza kuwa hata na wake wawili. I don't know. That one I cannot explain.
Mm.
But yule ambaye ninamjua ambaye alishamleta nyumbani is this one.
Mm. Kwa hivyo alikuwa mgeni kwenye boma.
Huyu tulimjua.
Mm.
She has been here some years back, but there was a time she was brought here and they went.
Mm. Mm.
Hakulala. Akakuja akamuintroduce kwa familia. Watu wakamjua some years back.
Mm.
So akasema huyo ndiye mke wake. Msichana anapanga kumuoa.
Mm.
She came with her again.
Mm.
Mara ya pili. Lakini ilikuwa ni kukuja labda kulala mara moja.
Mm.
Yani wanakaa one day wanaondoka.
Mm. Mm.
So she's the lady we know here as his wife.
Mm.
But I cannot deny the fact that anaweza kuwa na mwingine as a normal human being.
Mm. Mm. Na pia tuliona pale kwa mitandao wanasema alikuwa blogger. Sijui ni kazi ambayo
This is something we cannot we cannot I may also say that it may be.
Mm. Mm. Mm.
Siwezi kudeny na siwezi kukubali because mi niko na simu yangu, yeye ako na simu yake.
Okay. Mm.
Na mi nimeshangaa juu sijawahi kuwa follower wake.
Mm.
Sijawahi hadi juzi haya maneno yalipotokea ndio ni mtu akaniambia hebu angalia jina Omondi.
Mm.
So those Omondis came, ndio nikaona picha mtu afanana na yeye wakati kifo chake kilikuwa kinatangazwa.
Mm.
So mambo na simu na hao vijana huwezi kusema, anaweza kuwa alikuwa blogger kama hao wenzake, vijana wenzake.
Mm. Mm.
He is still young, anaweza angefanya chochote kile.
Mm.
Na tena imesemekana alikuwa blogger, influencer kwa X platform. All those are now coming up. And we as parents hatuwezi kuingilia vitu kama hivyo.
Mm.
Huwezi labda
Mm.
kujua sana kuingilia mtoto wako.
Mm.
Hata sidhani kama mamako anaweza jua kama uko kwa X platform saa hizi.
Mm. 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 Mm.
Labda utamwambia tu mama, hawa ni friends zangu.
Mm. Kwa hivyo wewe ndio uko kwa ground sasa hivi, na vile nimeambia watazamaji wetu tuko kwa ground, tuko na Albert. Maybe mipango ikoje, mazishi imepangwaje?
Up to there. Sisi kama familia hadi saizi hatuwezi kuzungumza kwa sababu babake Albert mwenyewe tangu kijana wake, tangu aondoke kijana wake akiwa hai hadi kutangazwa kwa kifo chake hajarudi nyumbani, hajakanyaga ili boma.
Mm. Mm.
Kulingana na desturi na mila za kila kabila, kuna vitu ambavyo lazima mzee akuje kwake
Mm.
alete yale majonzi na kilio rasmi ya kwamba mtoto wake amefariki, na yeye ndiye ameshuhudia kumuona, na hilo ndilo lilitufanya hata mke wake na na mamake kusafiri.
Mm. Mm.
Walisafiri juzi jioni baada ya postmortem, because tulikuwa tuko gizani, tulikuwa tunataka tujue ni nini kilimuua nani Albert.
Mm. Mm.
Juu serikali ndio ilimchukua, walienda na yeye. So baadaye tunaambiwa mtoto amefariki kwa njia ambazo sisi wenyewe hatungeelewa. Ulipata hapo awali nilisema kulingana na ile ripoti yenye tulitolewa
Mm.
ya kwamba ilisemekana aligongesha kichwa several times kwenye wall ya cell.
Mm.
That is the information we took at first.
Mm. Mm.
Sasa swali lilikuwa linatusumbua ya kwamba angegongaje kichwa chake. Baada ya hayo madai, postmortem ikafanywa, tukarely kwenye mambo ya postmortem ya kwamba nini ilifanyika.
Mm.
Anakaa ni mtu aligongwa, kulikuwa na mtu. Sasa tukathibitisha mtoto wetu aliuawa
Mm. Labda baada ya majibu ya postmortem kutoka, nyinyi kama familia, hiyo habari sijui mmeipokeaje?
kwa huzuni sana,
Mm.
kwa huzuni, ambapo sijui kama siku yenye ataletwa ni nini watu watampokea kwa njia gani.
Mm. Mhm.
You will see leo ni Friday, tuko na our main market center pale hapo Ugis.
Mm.
There is a town here.
Mm.
Hapa pia hapa juu, na watu wako kwenye shughuli, lakini the moment wamesikia wanahabari na watu wamekuja hapa bomani, they just want to come and hear why Omondi was pronounced dead, for those who have not heard that, and who actually killed him,
Mm.
how the death occurred.
Mm.
So ni kitu watu wanasikitikia. Saizi vile mko kazini, mko na afya hivi, kwa sababu Omondi alipotoka alikuwa tu vile huyu ndugu yangu wako, yani alikuwa na afya yake kabisa, alafu mtu ashtukie habari ikuja kwamba na si accident.
Mm. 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 Mm.
So watu wameipokea kwa huzuni, roho zetu ni nzito kutokana na jambo hili, kwa sababu historia ya mtoto vile nimewaambia, huyo mtoto hajaenda hata sel, hata alipokuwa university hatujapata ripoti ya kwamba Omondi ameshikwa kwa sel.
Mm. Mm. Labda tukienda kumalizia tu, ujumbe wako ni upi kwa watu ambao walifanya kitendo hicho?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu sisi ni Wakristo na tunaamini Mungu.
Mm. Mm.
I'm a Baptist and a Christian. Tunasema ya kwamba kifo vile kilivyoandikwa ni cha Mungu, japo maisha ya mwanadamu kuanzia tumboni si ya kwamba ni sheria ndio inasema lakini kiumbe chochote kile Mungu alikiumba kwa kusudi fulani, na kusudi hicho amekipangia mwanadamu ili atimize ile kusudi kwa zile siku ambazo angali ako hai.
Mm. Mm.
Na sidhani kama Mungu naye anaweza furahia mtu akimuua ndugu yake ama mwenzake bila sababu maalum.
Mm.
Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Mwanzo kilitokea ya kwamba na atakayeua ndugu yake, wakati kifo cha Cain na Abel kilipotokea, na yeye, I'm just using that verse to justify what we are feeling.
Mm. Mm.
And sasa sisi hatutasema ya kwamba na yeye auawe juu hatuko karibu na yeye, lakini tuna feel ya kwamba siku moja na yeye atakutana na kitu kama hicho, kwa sababu amefanya nini? Number 2, kama watu ambao wanaishi na wamekubali kuwa wazalendo
Mm.
na wanaoheshimu sheria, uongozi na viongozi na vyombo vyote ambavyo vimewekwa viliwekwa kwa sababu ya kulinda na kukuza dhima ya maisha, kumaanisha kilichoanzwa na Mungu kiendelee na kiendelezwe vilivyo.
Mm.
Sasa tukikuwa na viongozi na vitengo vyote vya serikali, tunatumai huwa mara nyingi tuko salama, Na nafikiri ndio maana hata mumetoka Western mpaka mkafika hapa, kwa sababu mnajua ya kwamba mnatembea katika nchi iliyo huru, inayotawaliwa na iko na viongozi na vitengo viko, ambapo ukifika mahali popote unaweza kushughulikiwa. Sijui kwa nini unazima hapo. I feel it should just be covered. It should be just part of what I'm doing. Haujazima. Yeah, I just want you to be. So sisi kama wanadamu, kwa sababu tuko na watu, tunaheshimu serikali, tunaheshimu sheria na tunaamini wanaotutawala. Hatungetarajia kama familia ya kwamba mtoto baada ya kuchukuliwa akiwa na afya na ni mzima arudishwe kama ni maiti. Na ni mtoto mmoja katika boma hili. Babake ndio yule amezeeka, mamake hata mulisikia akisema ya kwamba haoni kama anaweza zaa tena. Labda ni kwa miujiza ya Sara na Abrahamu. Hana wa kuzungumza naye, hana wa kumlisha, hana wa kumshughulikia. Sasa hapo inafanya kusema, inafanya sisi tuanze kufikiria ya kwamba kama kuna uwezekano sheria inaweza kuchukua mkondo wake hadi mwisho. Na tunaona wanasonga vizuri, wanaendelea vizuri. Juu hiyo postmortem report tulikubaliana nayo, juu kijana aliuawa. Kwa sababu hatukusikia ya kwamba kuna accident kwa barabara, gari ilipata ajali. So mtoto aliuawa. Na aliuawa na watu kutoka kwenye mikono ya walinda watu, polisi na hiyo system yao. Hapo hakuna kudanganya, kwa sababu alikuwa kwenye mikono yao. Sasa hakuna kusema ati oh, kuna jangili alitokea kutoka huku. We don't agree with those reports. Ati kuna mtu alitoka, japo sheria hutaka thibitisho, lakini hata mtu mjinga bado, vile tulikataa maneno ya yeye kugonga kichwa chake ndani ya seli, bado tunakataa strongly madai ya kwamba kuna jangili alitoka nje. Ikiwa hata kwa OCS ndio huwezi kuingia bila kutambulishwa ama kutambuliwa. Je, I mean, kwenye hizi police post, je, kwenye police station yenye iko na mpaka seli, are you sure mtu anaweza toka nje ambaye hajulikani? Vile tunasikia watu wakisema jana, tulikuwa tunafuatilia kwa Senate kwa hiyo debate, mtu mwenye hajulikani ati amekuja akaingia, ati mwingine anasema ya kwamba kuna goons waliingia ndani ya no. Kama ni goons then nisinukuliwe vibaya, ni goons ambao wameajiriwa na serikali, ni goons ambao ushuru wa mwananchi wa kawaida mpaka ushuru ambao unatolewa na huyo marehemu Albert. Kama kuna sukari ananunua, ushuru unachukuliwa pale. Kama kuna gari anapanda, ushuru unatoka pale. Ushuru wake umeajiri basi mtu kama huyo, na wenye wako hapa wanamjua. Jambo jingine, huyu mwenye alikuwa ni goon alitumwa na nani? Madai na sababu ilikuwa ni gani? Nini ilimfanya basi yeye juu saizi vile mko hapa hamjatukosea tangu muingie hapa. Mwenye anaweza kutokea tu pale kule mtoni akuja aanze kuwapiga hapa, lazima awe ni mtu alitumwa ama ni lazima mtu umemchokoza. Lazima wenye wako hapa watamsimamisha wamuulize, una ruhusa gani ya kuja kusumbua wageni wetu? So nafikiri kuna madai mengine ambayo ni ya kutumiwa kucover up hii maneno, lakini sisi kama familia na sisi tunafuatilia kwa karibu sana tujue. Na Kenya ya leo si Kenya ya wajinga, hapana. Unaweza mkuta saizi hata mtoto mdogo anakuangalia na anasema unanidanganya. So we are following this thing keenly. Hatujachukua mkondo wa kisiasa sisi kama wanafamilia, hatujachukua mkondo wa wengine kutaka, unajua kila mtu ako na interest yake. Sisi kama familia tunasema Albert amefariki kwa njia tatanishi, na katika hiyo hali tunataka kuona serikali iliyomchukua kututhibitishia na kutuhakikishia ya kwamba mtoto wenu kweli tulimchukua kwenye mkono wenu, lakini kuna kitu kimefanyika
Na hiki kitu si halali, na kwa hivyo haki ya huyu mtoto ni hii. Kando na haki kuna uwajibikaji, kwa sababu ukweli ushapatikana. Kuna uwajibikaji.
Na labda ujumbe wako kwa Wakenya ni upi? Tunaona Wakenya wamejitolea, wengine hadi Gen Z wameenda maandamano kwenye streets, wametoa mchango wao.
Okay, mambo na Gen Z sitaki kuingilia. Those are mourners. Najua mnakatiza. Kuna wageni ambao wametutembelea hapa. Wengine ni rafiki wa Albert, hatuwajui vile tulivyodhani ya kwamba wale pia walikuwa ni marafiki wao. Kuna marafiki wa marafiki wa Albert ambao sisi hatungewatambua. Kuna watu sijui wapi wapi wapi. Omondi Albert Ojwang amesomea na watu wengi. Kuna hata watu ambao wameajiriwa waliokuwa nao pia walikuwa ni comrades, walikuwa watangulizi wake na wameajiriwa mpaka sehemu zingine na walijuana. Sasa mambo na Gen Z sitaki kuingiza kwenye swala hili. We are taking it literally that these people are fellow mourners. Number two, we are requesting that whoever is doing the mourning should not involve the family in the manner they are doing the mourning, so that we may not, our name may not be tarnished in any way. Sisi chenye tunasema na nimesema, sisi tulikuwa watusaidie tupate yeyote ambaye amekuja kutusaidia kuomboleza na sisi, atusaidie kutafuta haki ya Omondi, na hiyo haki ya Omondi itakuwa ni haki ya mtoto wa mtoto mwingine ama haki ya kijana mwingine. Ukweli tuliokuwa tukitaka ni ukweli ambao utafanyika kwa mtu mwingine ambao umetolewa na watu wa nini, postmortem pathologists. Alafu uwajibikaji ni njia mojawapo ambao itafanya kijana yeyote ambaye siku moja ataingia kwenye ofisi yoyote atajua ya kwamba si vizuri kufanya vile Albert alifanyiwa, kwa sababu nikifanya hivyo basi sheria yetu ya Kenya imeheshimiwa na mimi pia nitafanyiwa hivyo. Kwa hivyo kwanza itakuwa ni funzo kwa wenye wanaofanya kitendo kama hiki. Pili, itakuwa ni njia ya kuonyesha nchi na wananchi ya kwamba hakuna mtu ambaye hawezi kuwajibika kwa kitendo chochote kile ambacho amekifanya, kiwe kwa njia gani, ngazi gani na kwa hali gani, awe mkubwa, awe mdogo, awe mtu wa aina gani, sheria ni moja na hiyo sheria inafaa itumike vilivyo kwa kila mwanadamu ambaye ni mwananchi wa Kenya. La sivyo hatuna mengi ya kusema, mtusaidie tu kuomboleza, lakini madai ya kwamba majenzi sana sana, kuna kitendo ambacho kilinisikitisha. Sasa unajua sisi tuko hapa nyumbani na unasikia ati mtu anaomboleza Nairobi, anaenda mpaka unasikia oh, unaona, niliona tu kwenye hizo manini tunaita nini kwenye social media, mtu amechoma gari.
Social media.
Hatuko huko. Personally I'm not part of that. Yeah. Na ninatumai hata familia yangu haiko huko.
Okay.
Yeah, we are not part of that. So unajua in our tradition as Luos unapata kwamba wakati wa mourning wengine wana mourn na ng'ombe, wengine wana mourn na matawi, wengine wana mourn wakipiga piga mabati. So hauwezi kukataza mtu kumourn kwa njia yake, lakini wasituhusishe kwa sababu ni uchungu ambao mtu mwingine ndiye ako nao kwa mtu ambaye anamwomboleza. So hapo siwezi nikasema ni nini ilikuwepo, na sisi vile tumewaongelesha ndivyo tunawaongelesha wanahabari yeyote, mwanahabari yeyote anayekuja hapa, hatuko huko. Sisi nyinyi nyote ni wageni wetu, mkikuja tunawachukua kama wageni, mmekuja kutusaidia kuomboleza na kutusaidia kutafutia Omondi haki yake, ukweli na uwajibikaji. La sivyo nimewashukuru.
Okay. All right. Thank you so much for your time. Na tena tunasema pole tena kwa mara nyingine kwa kumpoteza kijana ambaye ni wa kipekee.
Asante.
Na bila shaka mtazamaji, tumekuwa tunazungumza na nduguye babake Albert Ojwang, na nilipowaeleza hapo awali, nyuma yetu ni nyumba yake Albert. Tuko katika boma la kina Albert Ojwang, tumekuwa tunazungumza na ngo yake.